Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu. Uongezeke sasa. Mimi nipungue, mimi nipungue, mimi nipungue.
Baba, tunashuka mbele zako. Tunanyenyekea Mungu wa mbinguni, tunanyenyekea Jehova Jireh, tunashuka miguuni kwako Baba, tutengeneze upya. Nina haja nawe Bwana, nina haja nawe Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, ulifanya upya, ninatubu dhambi, ninatubu dhambi zilizotendwa Bwana na wana wako, zilizotendwa Bwana na mke wangu, Baba, zilizofanya nyumba yangu Bwana ikawa katika tanzi Bwana za uadui, zikampatia Bwana majeshi, zikampatia shetani akaweza kutawala katika ile nyumba. Ee Mungu, maombi tumekuwa nyingi, magonjwa hajaondoka Bwana, hauna katika nyumba zetu. Ikawa chanzo katika maisha yetu. Baba, ninatubu,
Dhambi peke yako, tumeenda kinyume na matendo yako Bwana. Tumejikuta ya kwamba katika njia zetu tunazoziendea ya kwamba zili nzuri maishani mwetu, ya kwamba zinapendeza machoni petu, lakini kumbe zinaendelea upotovu. Bwana, tumejikuta ya kwamba Bwana tunahitaji Bwana, unena na mioyo yetu, nahitaji unene na maisha yetu, nahitaji unene na kanisa lako Bwana, tusiwe watu wa kawaida. Ondoa kawaida ndani yetu, ondoa kawaida ndani yetu Bwana, ondoa kawaida ndani yetu, ondoa kawaida ndani yetu, maana sisi wanadamu tumekuwa watu wa kukuzoea, tumekuwa watu wa kukuzoea Bwana, kiasi ya kwamba Bwana hatuwezi kujali kile ambacho Bwana unahitaji sisi kufanya. Tumeenda kinyume nawe Bwana, tumetenda makosa mbele zako, tumeenda makosa mbele zako Bwana, tumetenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Samehe, samehe natumia dhambi katika kanisa, natumia dhambi katika madhabahu, natumia dhambi katika wachungaji, natumia dhambi kwa watoto, natumia dhambi kwa washirika wote. Bwana, tusamehe, samehe Bwana, samehe kila maagano yaliyowekwa ndani yetu, kila miungu iliyofunikwa tukiabudu. Bwana, kusimama, Bwana, kusimama na kanisa lako, simama na kanisa lako asubuhi ya leo.
Wahitaji Bwana kukuona wewe katika maisha yetu.
Bwana, Wanijua vyema Bwana,
Jehova. Wanijua vyema Bwana,
Bwana,
wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Bwana, Jua vyema Bwana, jua vyema Bwana,
Jua maisha yetu
iko mbele zako,
jua maisha yetu. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Inua mikono yako juu. Yesu,
Asante Yesu.
ujuaye mioyo yetu, tuko mbele zako, tutulie mbele za Bwana. Yesu, wastahili ewe Bwana, uijuaye mioyo yetu, tumekuja mbele zako Bwana, tunatubu Bwana. Ni katika madhabahu hii tuliingia Bwana tukiwa tumebeba dhambi zetu, wala hatukuzitambua tukazitubia kwa Bwana. Yakawa Bwana kosa, ikawa tanzi e Mfalme, na mlango wa adui kuweza Bwana kututawala, kutupiga na kutuonea. E Mungu wa mbinguni, tumepigwa vita, magonjwa hayajatuondokea, njaa e Mfalme haijaondoka katika nyumba zetu, umaskini e Mfalme wa falme haujaondoka hata baada ya kukutambua wewe kwamba ni Mungu wa vyote. Baba, mambo haya hatujayaona. Kumbe ni kwa sababu ewe Jehova, kuna mambo tulikuwa bado tumeyabeba. Tumekuja mbele zako Mfalme siku nyingi tukiwa bado tuna dhambi zetu Mfalme, tunaingia nazo na kutoka nazo, hatujafikia mahali kwa kutubu, hatujafikia mahali kwa kutubu kwa niaba ya familia zetu. Lakini leo e Mungu wangu, tumejua ewe Bwana mabwana, nasi Bwana tumeinua mikono yetu juu Baba, tunajiweka Bwana kwako e Mtakatifu Baba, tunajipeana e Mfalme wa wafalme Baba, tunashuka miguuni mwako, tunakiri kwamba Bwana tumekukosea, tunakiri tumetenda dhambi iliyosababisha laana Bwana mbele za kanisa lako na katika Bwana familia zetu, imesababisha laana Bwana juu ya ulimwengu mzima, imeondoa utukufu Bwana juu ya kanisa lako, imeondoa utukufu Bwana katika taifa hili. Baba, sauti yako Bwana haijasikika kwa sababu ya dhambi za watumishi wako, kwa sababu ya dhambi za watu wanaoitwa Bwana kwa jina lako. Yesu, tumeshuka miguuni mwako, tusamehe.
Tusamehe e Mungu wangu, tusamehe e Mungu ishe milele. Bwana utukirimie tena, Bwana utukirimie tena nafasi ya pili, utukirimie tena nafasi nyingine. Bwana, tujapo Bwana mbele zako kwa sifa, Baba, sifa zetu Bwana ziwe manukato. Tujapo Bwana mbele zako kwa ibada ya toba, Bwana, ibada zetu ziwe manukato mbele zako. Tujapo Bwana mbele zako, o Jehova, Baba, jina lako mfalme wa falme, Baba, tukayaone matendo yako makuu, kwa sababu ewe Mungu wa mbinguni ulisema ya kwamba ewe Bwana, ikiwa Bwana tumekusudia Bwana kukujia wewe, kukurudia wewe Bwana kwa mioyo yetu yote, Baba, tujitenge na yaliyo maovu Bwana, tujilete tukiwa Bwana mfalme na mioyo ambayo mfalme iko tayari. Asubuhi ya leo tuko tayari mfalme, kanisa lako liko tayari Bwana kuhudumiwa na wewe, kanisa lako liko tayari Bwana kushughulikiwa na wewe. Mioyo ya watu walioingia Bwana mahali hapa iko tayari Bwana kushughulikiwa na wewe. Shuka Bwana katikati mwa ibada hii tunayoiendea, ewe Mungu Bwana, tunapoingia katika sifa zako, shuka Bwana kwa nguvu nyingi, tuma malaika wa sifa, ewe Jehova, wakajumuika nasi, ewe Mungu wa mbinguni, na sauti zetu Bwana zinapofika mbele zako Baba, zikapate kibali, ili malango yaliyokuwa yamefungika yakaweze kufunguka kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa lako. Nalibarikisha Bwana kanisa lako, nabarikisha Bwana mioyo hii ambayo Bwana imesikia neno lako. Bwana, utuinue kwa mara nyingine, ututumie tena kama vile upendavyo wewe mwenyewe, kwa utukufu wa jina lako, maana tuko tayari. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. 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 Bwana wa uzima atubariki. Naweza salimia mwenzako, alafu tukaingia katika ibada ya sifa kwa ibada ya pili. Salimia mwenzako, mkaribishe, mkaribishe, mwambie una furaha kwa ajili yake. Waimbaji, waimbaji.
Hallelujah. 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 Naona tumesalimiana kwa vizuri, kila mmoja amemjua mwenzake. Nataka kila mmoja achukue nafasi. Maandiko yametuambia ya kwamba kama tumeanuia kumwabudu Bwana, kama tumeamua kumwabudu Bwana, basi tuwe mbali na miungu migeni iliyo katika maisha yetu. Kama tumeanuia kumwabudu Bwana, ondoa yale mawazo ili Bwana apate nafasi ya kukuhudumia katika kanisa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Haleluya. Sijui kama kwamba utaweza kupata disturbance mahali ili uweze kuwa na nafasi ya kumwabudu Bwana. Kama mzima, inua mikono yako mbele za Bwana ukisimama ili kumheshimu Bwana, ili tuende kwa wimbo mmoja wa kuabudu, ili tujiconnect na Mungu, ili Mungu akaweze kushuka tuhudumie. Haleluya. Sijui kama tuko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka vile umesha naenda kwa praise, lakini nataka tusimbe bila hiyo kwanza. Tumwabudu Mungu katika upole, lakini tusimbe na vyombo kabisa, lakini kwa praise tutaimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja inua mkono wako mbele.
Niguse tena, niguse tena, niguse tena Bwana, niguse tena, niguse tena, niguse tena, niguse tena Bwana, niguse tena. Haleluya. Bwana, tuko tayari kulisifu jina lako. Watoto wako wa kiume tuko tayari kulisifu jina lako. Roho Mtakatifu, shuka ili uanze pamoja nasi. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Ni wangapi wako tayari kumsifu Bwana? Kama uko tayari, mwambie jirani yako kama uko tayari kaa chini. Mwambie kama hauko tayari kaa chini tu. Kaa chini tu. Hallelujah. Unakuwa kwa Bwana kuna there is a very simplicity. Ukipenda unafanya. Hallelujah. Na anasema ya kwamba nawapenda wale wanipendao. Kinyume yake ni nini? Siwapendi wale wasionipenda. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe sana. Atupige makofi. Tupe. Asifiwe Mungu wa mapendo, asifiwe Mungu wa neema.
Unastahili Bwana kuinuliwa. Asante Yesu. Haleluya. Tunakuabudu Bwana. Tunakuabudu Yesu. Tunakuabudu Bwana. Umejawa neema na rehema Bwana. Twakuabudu Mwenyezi. Umejawa neema, umejawa neema na rehema. Mwenye enzi, umejawa neema na rehema Bwana, na kuabudu mwenye enzi, umejawa neema, umejawa neema na rehema Bwana, kuabudu mwenye enzi. Umejawa neema na rehema na kuabudu Mwenyezi. Umejawa neema, umejawa neema na rehema Bwana, na kuabudu mwenye enzi. Umejawa neema na rehema Baba, na kuabudu Mwenyezi, umejawa neema na rehema Bwana, na kuabudu Mwenyezi. Umejawa neema, umejawa neema na rehema Bwana, na kuabudu Mwenyezi. Kila mmoja aende mbele za Bwana wakati huu na majira. Bwana anahitaji anene nasi mchana wa leo, maana yeye ni mkuu na neema yake inatosha. Maishani mwetu yeye ni Mungu, ametamalaki ndani ya maisha yetu. Yeye anaponena milima inatikisika, yeye anaponena Bwana miamba ya maji inapasuka. Yeye anenaye neno moja tu, Bwana, sisi tunakuwa huru. Neno moja la Bwana linatufanya sisi kuwa na nguvu. Neno moja lako Bwana linatufanya kusimama tena. Asante Yesu kwa damu ya mwana Yesu Kristo. Wewe Mungu unenaye Bwana, na mioyo yetu unenaye Bwana, na mioyo ya wanao ninalibariki neno lako ni kweli na lako Bwana Yesu, nasema ya kwamba Mungu wacha tukuje kwako Bwana na mioyo yenye kupondeka, mioyo yenye kupondeka Bwana, tunakuja Bwana. Bwana, sisi ni wanadamu, sisi ni wanadamu Bwana, wanyonge, wadhaifu mbele zako, tunakuja mbele zako Mungu. Roho Mtakatifu, shuka na anze kunena nasi. Roho Mtakatifu, nena na moyo wetu Bwana, kwa sababu unastahili. Asante Yesu.
Sauti kukuimbia. Sifa zikawe manukato mbele zako. Asante Bwana kwa ajili ya sifa ambazo zimepazwa na wanao. Asante kwa sababu utaenda kuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Basi wakati mzuri, tunaendelea vizuri. Nataka kumwalika kiongozi wa ibada ambaye Mungu amempaka mafuta kwa ajili ya kuongoza ibada ya leo. Kwa hivyo nitakusihi tu mahali ulipo upige makofi mpaka kiongozi wa ibada. Anza kupiga makofi. Piga makofi.
Ni vile tu yani nilikuwa nje kidogo, lakini sasa nimerudi nyumba ya Bwana.
Karibu tena. Ni wakati wa ushuhuda. Aliye na mwana hakosi ushuhuda. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu wapendwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu asubuhi ya leo ikiwa ni mzima na bado naishi katika wokovu, Yesu akiwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu yuko na mpango maalum na malengo muhimu juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kumshangaa Bwana ni kwa sababu ya vile ambavyo anataka nimtumikie katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nimeamka na moyo wangu ukawa unanituma kujitafakari, kutafakari maisha ninayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Na moyo wangu ukanena na Mungu ya kwamba Mungu wangu, nataka unifanye upya kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu na Mungu ni wa ajabu kwa sababu nilipoingia mahali hapa nikapata mafundisho yale yale ambayo tayari Mungu alikuwa amenena na moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ananipenda na naamini ya kwamba anatupenda sote. Wewe uliyeacha kila kitu chako kule ulikotoka na ukaamua ya kwamba haya masaa uje uketi mbele za Mungu, hakika hata wewe unatamani Mungu afanye jambo katika maisha yako. Acheni wapendwa, tuwakabidhi upya maisha yetu mbele za Mungu na tuache ukawaida katika maisha. Kila siku tutamani upya na kukaribiana na Mungu zaidi na zaidi kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo, Mungu awabariki.
Twende kwa Yesu mimi nawe. Mimi nawe njia na tuijue, tuijue. Imo chuoni na mwenyewe. Na mwenyewe. Hapa asema njoo. Aya njoo. Na furaha tutaiona. Iona. Mioyo ikitakasa sana. Sana. Kwake Mwokozi kuonana. Kuonana. Na milele kukaa. Wana na waje atwambia. Atwambia. Furahini mkisikia. Sikia. Ndiye mfalme wetu pia. Wetu pia. Na tumtii. Aya njoo. Na furaha tutaiona. Iona. Mioyo yupo. Sikia Praise the Lord. Praise the Lord, church. Bwana asifiwe. Amen. Asubuhi ya leo nimeokoka, namshukuru Bwana kwa uzima, namshukuru Bwana kwa afya njema ambayo ameweza kunipa. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa ni kipindi kama sijaweza kushuhudia makuu ya Bwana, lakini leo nimechochewa nikaweza kusema ukuu wa Bwana. Praise the Lord. Ni kwa sababu ya yale ambayo ninayaona kila kujao na ninashuhudia kweli Bwana anayatenda kwa maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa juma hili nimekuwa pia nikipitia katika mitandao nikagundua kwamba kumbe ni nyakati za mwisho. Praise the Lord. Nikawa nakumbushwa kumbe ni nyakati za mwisho zile ambazo tuliambiwa kwamba kutainuka na manabii, napo pia kutainuka na wahubiri ama walimu wenye mafundisho sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Saizi watu wenye tuna smartphones hapa hivi, be careful. Praise the Lord. Kwa sababu mafundisho tunayoyapata kule serious, usiposimama vizuri utajipata umeungana na mhubiri ama mwalimu asiyekuwa wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Niliweza kutambua kwamba kumbe kuna hata wahubiri wa ukweli ambao tunawaamini pia wanaweza sema Biblia sio neno la Mungu. Praise the Lord. Na akisimama kukupruvia vile Biblia sio neno la Mungu, ukiwa hauna imani kamili utaamini Biblia sio neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utashuhudia kwamba kuna wale wahubiri ambao wanasimama kwenye pulpit ama kwenye madhabahu hivi kushuhudia kwamba Yesu si Bwana, yaani Kristo si Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Na wanasimama na proof, wanataka kuonyesha kwamba kweli Yesu kabisa, yani si kitu chochote. Praise the Lord. Na ukiendelea kumsikiza vizuri, usipokuwa na Roho Mtakatifu ndani mwako akusaidie, surely you can be wiped. Unaweza ondolewa katika njia ya kweli. Bwana asifiwe. Mtu akwambie kwamba Biblia sio neno la Mungu, na aanze kukupea fact, aanze kukuonesha venye kweli si neno la Mungu, hauna Roho Mtakatifu, hauko katika maombi, haujui neno, hakika utaenda na yeye, utaona kweli hapa siko katika njia iliyo sawa. Praise the Lord. Na kujua njia iliyo sawa ni wewe kuja kwenye ibada mapema, kuta mafundisho ya kwanza. Praise the Lord. Utakapokosa mafundisho ya kwanza, uende ukapotoshwa na wahubiri kama hao. Haleluya. Utakapokuja katika main service utahubiriwa ndio, lakini bado hujafundishwa, utaendeshwa hivyo mbio mbio na kuondolewa katika njia ya Bwana. Praise the Lord. Na wasii wapendwa, nyakati hizi ni za mwisho, mafundisho yako mengi, lakini tukaweza kubaki katika neno la kweli ambalo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utakapolijua neno la Mungu vizuri, hautaweza kuyumbishwa wala kupoteshwa na mafundisho mengine. Praise the Lord. Tuwe imara. Let us be watchmen. Wacha tuwe watchmen, wanaitwa walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuwe walinzi katika neno hili la Bwana, ili tusije tukayumbishwa na kuondolewa katika ukweli wa neno la Bwana. Praise the Lord. Nawapenda na upendo wa Kristo. Kwa wageni ambao mmekuja leo na wenyeji ambao bado hamjanijua, kwa majina naitwa Stanley, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Mungu amani awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wasalimu tena kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni mzima katika Bwana. Pamoja nyumba yangu na Kristo akiwa mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niimbe wimbo wa moyo wangu kwa upole sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema mimi ni msafiri kwenda, naenda nyumbani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni msafiri kwenda mbinguni, mji wa ahadi. Navuka milima na mabonde, safari haina amani. Mimi ni msafiri kwenda mbinguni.
Ni mji wa ahadi, navuka milima na mabonde, safari haina amani. Unishike mkono Bwana, dunia imeharibika, nisije nikapotea. Nitakapofika mbinguni na kujiunga nawe E Bwana Mwokozi, nitakushukuru. Unishike, unishike mkono Bwana, dunia imeharibika, nisije nikapotea. Nitakapofika kwako Bwana na kujiunga nawe Baba yangu Mwokozi, nitakutukuza. Naona waliotangulia, Enoko, Musa na Eliya, na mimi Mwokozi, Mwokozi unitayarishe. Naona waliotangulia, Enoko, Musa na Eliya, na mimi katika imani, Mwokozi unitayarishe. Hivyo nishike, unishike mkono Bwana, dunia imeharibika, nisije nikapotea. Nitakapofika mbinguni na kujiunga na wenzangu, E Bwana Mwokozi nitakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunapitia katika wakati mgumu, wakati wa siku za mwisho. Wewe uliye na imani, shika ulicho nacho, asije muovu akaitwaa taji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Walioitwa kwa jina la Bwana watapewa nguvu mpya, watatembea, hawatachoka. Biblia inasema ya kwamba hata wajapozimia, Baba atawarevive tena. Haleluya. Najua ya kwamba sote tuko katika safari, sisi wenyewe hatuwezi, lakini kuna yule anatutia nguvu. Haleluya. Na kwa sababu hiyo tuna sababu ya kujivunia mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru kwa sababu ya wakati kama huu. Siku zote hizo Jumapili mbili maso sikuwa pamoja nanyi kwa sababu ya kazi, lakini Mungu mahali ninapofanya kazi anaendelea kuwa msaada wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuwa mwokozi, amekuwa mtetezi wa karibu, amekuwa shahidi mwepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati siwezi, napomuita inawezekana, kwa sababu yeye anasema niite nami nitakuwa shahidi mwepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Sami, wasionijua, na mbarikiwe na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina yangu naitwa Esther, nimeokoka, nampenda Yesu ni Mwokozi katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la watoto naitwa Mama Clinton na Anton. Jina lingine Mrs. Msinda. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu siku ya leo nilikuwa ni mzima. Wakati ule ambao nilikuwa nimekuja hapa kanisani nilikuwa sijui kutoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kile kipindi cha ushuhuda nilikuwa pale napata shida, ilikuwa bado kidogo nijikojolee. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika ule wakati wa ushuhuda, nikisikia ushuhuda huo, tumbo inanisokota, kuenda haja kubwa sivyo, kusikia mikojo sivyo, lakini nikajitahidi kidogo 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 kidogo. Sahi nashukuru Mungu hiyo hali ameniondolea. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wangu ni huo, kwa sababu Mungu ameniondolea hiyo. Ilikuwa ni haya ama ilikuwa ni wasiwasi ama ilikuwa ni haya. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu siku ya leo. Ni wakati wa Sunday school. Hakuna ile kwa nyingine iko karibuni.
This far, this far, this far, you my God. This far, this far, this far, you be my God. Ebenezer, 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 you be my God. Oh, this far, this far, this far, you be my God. This far, this far, this far, you be my God. Ebenezer, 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 you be my God. Ebenezer, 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 you be my God. Oh, this far, this far, this far, you be my God. This far, this far, this far, you be my God. Ebenezer, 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 you be my God. This With you, my God. This far, oh, this far, this far, you be my God, my Savior, my Savior, my Savior, you be my God. This far, this far, this far, this far, you be my God. This far, this far, this far, you be my God. Ebenezer, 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 you be my God, my Savior. Ebenezer, Redeemer. Ebenezer, Ebenezer, you be my God. Ebenezer, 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 you be my God.
Asifiwe Yesu. Leo ni siku ya swali, na swali hii itakuweka mahali penye dhambi itakuwa kubwa. Inamaanisha unaweza kuwa mtu mwenye ameokoka, unaenda kanisani, unafanya mambo ambayo Biblia inaamrisha ya kuteketeza mwili, lakini kumbe
Kwa niaba ya tutaimbia wimbo mmoja mtabarikiwa.
Mungu, kumbe unapendekeza mwili. Mtu mwenye hana roho wa Mungu hana Mungu, hana utu ndani yake. Inamaanisha baada ya wokovu, nia ambayo kila mtu anastahili kukuwa nayo kutafuta
Kwa walomwamini mwana wake Mungu watavikwa taji.
Anasema ya kuwa hana roho wake Ni msichana yu
Ni siku hiyo kwa walomwamini mwana wake Mungu watavikwa taji. Sikukuu ni sikukuu hiyo kwa walomwamini
mwana wake Mungu watavikwa taji. Ni sikukuu hiyo kwa walomwamini
Sikukuu hiyo kwa walomwamini Mwana wake Mungu watavikwa taji. Habari njema itangazwe kote, ndipo ule mwisho utakapo. Sikukuu, ni sikukuu hiyo kwa walomwamini Mwana wake Mungu watavikwa taji. Jitahidi ndugu, mbona wachelewa? Siku itafika, mlango utafungwa. Sikukuu,
Ni sikukuu hiyo kwa walomwamini Mwana wake Mungu watavikwa taji. Ni sikukuu hiyo kwa walomwamini Mwana wake Mungu watavikwa taji.
Karibu na Bwana.
Kristo Yesu katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuongezee makofi.
5. Bali kama sivyo, ndugu, twendeni si kwa mwili, tuishi kwa kufuata.
Kuna kwaya nyingine? Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa.
Tupate wimbo mmoja halafu tutoe sadaka.
Bali kama mkiyaficha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utauwa uletao hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, nao kwa hiyo twalia Aba, yaani
Kuna bahasha fungu la 10, sadaka ya hiari.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautingisiki, unakaa milele. Wamtumainio Bwana
Ni kama mlima Sayuni,
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautingisiki, unakaa milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, Jina la Yesu Kristo. Shukuru Bwana kwa kipindi ambacho wateule wako watoa vipawa Bwana mbele zako. Baba yangu, naomba ya kwamba katika mikono hii ambayo imenyoshwa ili kukutolea Mungu, Bwana nenda kapate kuwabariki waingiapo na kutoka. Bwana, kazi ya mikono watakachokiguza kwa mikono yao ikabarikiwe, kwa maana ulisema ya kwamba nijaribuni kwa njia hii, basi muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka zenu. Asante Bwana kwa ajili ya kazi njema ambayo inaendelea kutenda sadaka hii, hata yanayeitunza Bwana kumpe hekima ili akaweze kuitunza sadaka hii mikononi mwako. Msaidie Bwana katika hali zote Bwana, hata kazi ambayo itafanya Jehova zote ikakutukuze wewe, kwa maana unastahili. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa neno.
Tupigie makofi. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Tumpe shukrani.